Make our education sustainable. We must make it possible for every child. Nataka munisikize vizuri. Hapo kwa elimu bado iko shida, kwa sababu watoto wengi wa nyumba maskini, and I must tell you this, watoto wengi wa kutoka nyumba maskini hawapati nafasi ya kwenda TVET ama university, na hiyo ni makosa makubwa sana. Kwa shule zetu karibu 12,000, shule zetu 12,000 ya shule ya upili, watoto kutoka mashule 5,000, 5,000 schools, watoto hawaendi TVET, hawaendi university, whole students. Haya ni mambo lazima tuyashughulikie. We must make sure that our education is equitable and is available to every Kenyan child. Na ndio tumeweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu, na ndio nimeweka pesa nyingi kusupport employment ya teachers so that every child has a chance to learn. Hiyo ni maneno tumefanya. Mmesikia vile mambo ya usalama tunayashughulikia. Nataka tukubaliane, niliwaahidi ya kwamba tutaweka police kama they are operational and financially independent, na ndio sababu tumewapatia sasa majukumu ya kuhakikisha ya kwamba wanaweka usalama katika sehemu zote za Kenya. Pale North Rift kulikuwa na matatizo makubwa, counties karibu 5 watu walikuwa hawalali, lakini mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we will make sure that those counties are safe and secure. Pia kupigana na mambo ya ugaidi na mambo ya Al-Shabaab na yale mambo mengine tumeyaweka darubini sawasawa ili tuhakikishe kwamba we secure our nation, because minus security it will be very difficult for us to engage in any meaningful economic growth. Vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tulikubaliana mambo ya MSMEs na tulisema kuna wananchi wengi wamefungiwa nje kwa makosa ambayo siyo yao, hawana uwezo wa kukopa chochote. Wengi walikuwa wamefungiwa kwa CRB. Tulikuwa na Wakenya karibu milioni 7 walikuwa kwa CRB. Mimi niliwaambia ya kwamba hii CRB tutaipanga vizuri. I am happy to say that Wakenya milioni 7 waliokuwa kwa CRB tumewaondoa katika CRB. Nataka pia niwaambie ya kwamba tuliwaambia tutakuwa na Hustler Fund. Hustler Fund kwa sasa imegawanya pesa ama imekopesha watu pesa bilioni 36. 36 billion shillings has been lent over the last 10 months ama 11 months kwa platform ya Hustler Fund. Wakenya milioni 7 saa hizi every day wanakopa na kulipa. Niliwaambia tutapunguza ile riba ama interest. Wale watu wa Fuliza na wengine walikuwa wanawalipisha 1% per day, meaning 360% per year. Ni mnanielewa? Lakini sasa hiyo tukabadilisha tukasema itakuwa 8% per year, not 360. Hii Hustler Fund ni 0.02% per day kutoka ile 1%. So we have made sure that there is accessible credit. Ile mimi nataka niwaombe kama National Governing Council members wa UDA, mkiwemo MCAs wa bunge na kila mtu. Sasa tuko na awamu ya pili ambayo tayari inaendelea ya kuwapatia Wakenya katika vikundi pesa wanayoweza kufanya nayo biashara. Mimi nataka niwaulize vikundi, watu 10, watu 20, tumepanga kuwapatia pesa mpaka shilingi milioni 1 wanaweza kuendesha nayo biashara. We need to work with you. Wewe kama MCA panga watu wako. Wewe kama mbunge panga watu wako wawe katika makundi, ndio wakopeshe pesa waendeshe biashara ndio tuweze kusukuma gurudumu ya Kenya iweze kusonga mbele. Vile vile tulikubaliana maneno ya housing, nimewaambia maneno ya digital super highway, nimewaambia what we are doing in the digital super highway, na pia tulikubaliana ya kwamba tunataka kuweka hotspots, mahali mtandao inaweza kupatikana for free, 25,000 hotspots in Kenya. Kila soko, kila shopping center tuweke, na tumekubaliana na wizara ya kwamba that is a program of the next 3 years. By the end of this year, kwa sababu tunaanzisha, tumewawekea target ya sehemu 2,000. Mumeona watu wa ICT, nilikuwa Embu kwa mfano, pale sokoni wamama walikuwa wananiambia ya kwamba tayari mtandao iko pale sokoni, na tutaendelea katika masoko mengine yote na tuhakikisha kwamba we have ICT infrastructure itasaidia kina mama wetu waweze kufanya biashara, vijana wetu waweze kufanya biashara. Na niliwaambia tafadhali, mkipata free internet tutumie kwa biashara, sio kutafuta date. Date inaweza kungoja siku ingine. Tumekubaliana jameni? So tuendelee namna hiyo. Ya tatu, pia tulikubaliana ya kwamba mambo ya matibabu, Wakenya wengi wanahangaika na mambo ya matibabu, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutakuwa na mpango kamili wa universal health coverage. Pale tulianguka mtihani, pale hatukupita mtihani siku ile, tukasema tutarekebisha safari hii. Hiyo safari nimeikalia the last 8 months, nimefanya mikutano karibu 40 kupanga mambo ya universal health coverage, na imechukua muda kwa sababu tumewahi kujaribu kufanya universal health coverage. Rais wetu Kibaki alijaribu, haikufaulu. Tukajaribu tena pale na Jubilee, ikaanguka. This time round we must get it right. Na ndio sababu tumeipanga vizuri na tumesema ili ifaulu, we must have a paradigm shift in matters health delivery in the Republic of Kenya. Pale tumekuwa tukishughulikia sana mambo ya curative health. Tunangoja watu wanakuwa wagonjwa ndio tunawatafutia matibabu. Sasa tunataka tuibadilishe. Instead of curative, tunataka tuibadilishe iwe preventive and promotive. Na ndio sababu tumeipeleka pale bottom. Wiki hii, ama ni wiki gani? Wiki hii Jumatatu ndio nililaunch phase 1 ya mambo ya universal health coverage, wakati tulisambaza ama tulikuwa na governors hapa. Tumenunua equipment ya kusaidia community health promoters, wale mnawajua. Wewe kama MCA ni vizuri uanze kujua katika ward yako community health promoters ni wangapi na ni kina nani, ili uanze kushirikiana na wao katika matibabu ya watu wa ward yako. Kila mbunge hivyo hivyo, ili tuhakikishe ya kwamba hawa community health promoters ambayo sasa tumewapatia equipment. Hapa Jumatatu tulipatiana equipment 100,000, 100,000 pieces of equipment for all our 100,000 community health promoters. Serikali ya kitaifa itagawana nusu kwa nusu na serikali ya county kuwalipa pesa kidogo ya stipend hawa community health promoters. Hawakuwa wanalipwa pesa yeyote. So hawa community health promoters ndio wataanza kutushughulikia pale mashinani. Nyinyi kama wana UDA, you must watch out, kwa sababu tunataka wale community health promoters, tumesema every one community health promoter awe na households 100. Ako na kifaa ya kupima sukari, ako na kifaa ya kupima pressure, ako na kujua mambo ya homa, ako na nini na ako na madawa kidogo. Mtu akikuta mtu ako kwa crisis anaweza kumfanyia first aid, ako na first aid kit na nini na nini. Tuhakikishe ya kwamba tunaanza kuzuia magonjwa pale mashinani, na vile vile watasaidia wananchi na maelezo ya mambo ya matibabu. Mtu ambaye anahitajikana kwenda health center ataambiwa aende health center. Mtu ambaye anahitajika kwenda dispensary ataambiwa aende dispensary. Na tutakubaliana vile tutaendelea pamoja, na nita launch the balance of the program on the 20th of next month. Ndio sasa pale siku ya mashujaa, mashujaa yetu ya mwaka huu Tumeilinganisha na mambo ya universal health coverage, na mimi nataka niwashukuru wabunge. Nataka niwashukuru wabunge wetu kwa sababu ili kuhakikisha kwamba tukibadilisha huu mpango na mfumo wa afya iwe ni ya kupromote na kuprevent na tuhakikisha kwamba tunazuia magonjwa pale chini, ilibidi tubadilishe sheria zetu. Sasa katika bunge tuko na sheria 4 ambayo itasaidia kuendesha mpango ya universal health coverage. And I want to thank our members of parliament, they are doing an exemplary job. Pongezi, tuwapige makofi. Wanashughulika na hiyo kazi, nimepatiwa ripoti, ingine imekamilika National Assembly, inapelekwa Senate, zile zilikuwa Senate zitakamilika ziletwe National Assembly, na mimi nataka niweke sahihi hizo sheria zote kabla ya tarehe 20, ndio to roll out universal health coverage on 20th on a firm legislative footing that is backed by the law of the Republic of Kenya, because it is time. Watu wengi wanapoteza mali yao, wanauza ng'ombe, wanauza mali, wanauza plot zao, wanauza ng'ombe zao kugharamia watu ambao wanaenda hospitali. Tunataka kukomesha hiyo maneno. Na vile vile niliwaahidi ile pesa ya kulipa kila mwezi kwa wale watu wenye mapato ya chini wanalipa 500. Tukishapitisha hii sheria tutabadilisha mambo ili walipe shilingi 300 kila mwezi, tuhakikisha kwamba many more Kenyans can afford the platform to access universal health coverage. Haya ni mambo ambayo niliona ni vizuri niwaeleze. Mambo mengine yako mengi. Tuko na mambo ya poti ya Mombasa. Mimi niliwaambia watu wa kutoka Mombasa ya kwamba mambo ya privatization ya port ya Mombasa haitafanyika when we are in government. Niliwaambia kwanza ya kwamba nikifika ofisini, ile maneno ya kulete CFS Nairobi, ya kulete operations ya port ya Mombasa Nairobi, tutarudisha port operations to Mombasa, na tulifanya hivyo on my day one. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba ile port sasa tunataka tuipanue vizuri na tuweke nafasi kubwa zaidi ya kuzalisha ajira na kuzalisha mali, kwa sababu ile port sasa iko na uwezo ya kuserve South Sudan, DRC, Rwanda pamoja na Burundi, hata pamoja na ndugu zetu wa Uganda hapa. Na tunataka tuipanue kwa njia inayofaa. We are going to work with the private sector in that process, but the port will not be privatized. I want everybody to understand that. The port will not be privatized. We are going to work on a concession process that is going to make sure that we protect the interests of Kenya, we protect the interests of the port, but we work with the private sector to increase efficiency, to increase investment, and to make sure the port serves more people, creates more jobs, and becomes much more efficient and becomes much more broader and bigger. So mambo yale mengine, blue economy, mnaelewa vile nimetembea the whole of Coast Province kwa mambo ya blue economy, the whole of kule Nyanza, nilikuwa Busia juzi kwa mambo ya blue economy. We have a very clear plan on what we are doing. Good people, mimi niliona nichukue nafasi hii ingawaje ndefu kidogo, niwaeleze kwamba serikali mliochagua inafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Inafanya kazi. Na mimi nataka niwahakikishie hii serikali itabadilisha taifa letu la Kenya. I have no doubt in my mind that this is the administration that is going to change Kenya for the better and is going to make Kenya that country that we have always wanted it to be. Tunaelewana jameni? Na nimetangaza waziwazi. Na mimi nataka nitangaze katika kongamano hili la watu wa National Governing Council ya UDA ya kwamba hatutaruhusu ufisadi na wizi na ukora kuharibu nafasi yetu ya kutekeleza manifesto na kuhakikisha kwamba pesa za umma zinatumika katika transformation ya taifa letu la Kenya. Hiyo haitafanyika.
Na nimesema waziwazi, wacha nirudie kwa wakora wote na wezi na wale wa ufisadi, mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Ya kwanza, wahame Kenya, sio? Ya pili, waende jela, na ya tatu, bas, mambo kuisha. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Bas. Ya pili, niliwaambia the reason why we are having this meeting is because of three issues. Number one, I wanted to give you a report of the progress we are making in the implementation of the manifesto upon which we were elected as an administration.